Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia na matukio. Mastaa wote stori zao ziko hapa. Jambo la msingi usahau kusubscribe na kutana on notification kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Moja kati ya vitu ambavyo vilisambaa ama vilikuwa vikihojiwa muda mwingi sana na Diamond Platnumz alikuwa akivitolea ufafanuzi ni juu ya kuandikiwa nyimbo. Lakini pia hii aliijibia sana kipindi kile ambacho kulikuwa na tetesi nyingi sana kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilimfanya ama vilisababisha Rich Mavoko kuondoka WCB ni kwamba alikuwa anaandika nyimbo nyingi sana lakini wanapewa watu wengine. Yaani ni kama anaandika nyimbo lakini wanapewa watu wengine nyimbo ikiwa kali au anachukua boss na stuff kama hizo. Lakini alipinga sana Diamond Platnumz juu ya story hizo na tetesi hizo, lakini usiku wa kuamkia leo ameamua kufunguka wazi kabisa juu ya kile kinachoendelea, kwamba amewahi kuandikiwa nyimbo au hajawahi. Je, huwa anachukua nyimbo za baadhi ya wasanii walioko chini yake au ni uzushi? Diamond Platnumz kafunguka kiundani kabisa na kaweka wazi kabisa juu ya swala hilo. Nadhani wengi tunafahamu ubora na ubunifu mkubwa sana wa wasanii wa WCB. Hii twende mbele turudi nyuma, acha tuwape sifa zao. Asilimia kubwa ya wasanii waliopo WCB wengi wana uwezo wa kuandika, ni watunzi wazuri, kitu kinachofanya WCB kuwa timu bora muda wote. Yes, inakuwa timu bora muda wote kwa sababu inaundwa na watu ambao wanajua kitu wanachokifanya, lakini pia wanafahamu fika ni nini kilichowapeleka kwenye record label. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo kimejitokeza katika usiku huu ambao Diamond Platnumz alikuwa live katika Instagram account yake na akienda rasmi, ni kama alikuwa anatambulisha bado anaendelea na kulaunch ile album yake, I mean EP yake worldwide. Sasa kwa mara ya kwanza kabisa exclusively Diamond Platnumz aliweka wazi jambo hili kwa mara ya kwanza kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo alizungumza kwamba moja kati ya nyimbo ama zile ngoma zinazopatikana katika EP yake ya 4, moja ilikuwa ni ya msanii wake na alianza kabisa, alitengeneza chorus na melody. Sasa Mwamba akasema mimi saizi napambana na EP, acha tu niishi nayo, mimi nachukua na wewe kama ni kupambana wewe utapambana huko mbeleni. Msanii mwenyewe ni Mbosso Khan, Malo Mbosso. Sasa kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz amezungumza kwamba moja kati ya ngoma ambazo zinapendwa sana katika EP yake hiyo, na hiyo nyimbo ni ya Loyal. Ilikuwa ni nyimbo iliyoanza kuandikwa na kutengenezwa melody kabisa na Mbosso. So ukimsikia yeye mwenyewe akizungumza, ngoja nikutafutie sauti yake moja hapa akithibitisha swala hilo, then tutarudi kwenye mjadala ambao alipinga kwamba yeye hajawahi kuandikiwa wala hajawahi chukua wimbo wa msanii yeyote. Ngoja tumtafute Chibu akizungumza.
Niwaambie kama mjui, ile nyimbo ya Loyal mwanzo haikuwa nyimbo yangu, ilikuwa ni nyimbo ya Mbosso, beat yake na chorus ameshaanza ya Loyal. Nilivyosikia nikamwambia da Kirunge, mimi nahangaika sasa hivi na EP yangu ndugu yangu, kwa vipi niachie mimi nikafe nao mbele ya safari. So in case you didn't know, now I'm telling you, ile nyimbo ya Loyal haikuwa nyimbo yangu, ilianza ilikuwa nyimbo ya Mbosso mwenyewe. Shakuwa na chorus yake, ana beat lake mwenyewe, anasema nataka nipinduke sasa. Alikuwa anataka kuonesha namna gani anabiduka. Nikamwambia Mbosso, kabla hujapinduka ndugu yangu, naomba nikapinduke nayo mie kwanza.
Alafu ndo ubiduke baadaye.
Niache nikabiduka, utabiduka mbele ya safari. Mimi sasa hivi nahangaika na kimeo changu cha EP. Kwa hiyo akanibless, akanipa ile Loyal, nikachukua nikaenda kupambana na verse mbele kwa mbele, na watu wameipenda sana, wameshukuru sana. Ndio maana watu wanaifeel sana Mbosso, melody yako. Promise to be loyal, I be loyal, I promise you. Ile ni Mbosso, ile Mbosso nakusikia nikaona. Lakini kingine niwaambie kama mjui, ile nyimbo ya Loyal.
Yes, kwa mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz amefunguka kwamba ile nyimbo ya Loyal, kama mlikuwa mfahamu, ilikuwa ni ya Mbosso. Of course kama alivyosema watu wanaifeel ile nyimbo kwa sababu ya zile melody. Ni kweli melody za Mbosso zile, mle ni maeneo ambayo Mbosso huwa anapita. Sasa kulikuwa nyuma, kulikuwa na maswali mengi sana kwamba Rich Mavoko ni moja kati ya watu ambao waliandika nyimbo nyingi sana WCB, lakini walikuwa wanapewa wasanii wengine watoke nazo, akiwemo Diamond Platnumz mwenyewe, kitu ambacho Diamond alikataa kabisa ukizungumzia, na manager wake alipinga vikali sana, Sallam SK. Alisema kama ameondoka ameondoka tu, mambo mengine hayo sisi hatuhusu, lakini kiuhalisia tumekula hasara kwa Rich Mavoko na stuff kama hizo. Na Richard Mavoko mwenyewe akiulizwa kuhusu hilo swala alikuwa anasema yeye hawezi kulizungumzia, ameshaondoka, acha maisha mengine yaendelee. Lakini moja kati ya watu ambao walikuwa stressed sana baada ya kuondoka WCB, kwa sababu inasemekana alitakiwa kuacha account kabisa ya YouTube aanze upya, lakini pia mpaka Instagram account yake itakiwa ibaki pale, kwa sababu inaaminika kwamba followers wengi waliokuwa pale basi walitengenezwa yeye akiwa WCB. So lakini akamove on na maisha yakaendelea. Sasa hii inakuja kutupa nguvu, inakuja kufungua kwamba yes, kumbe kuchukua idea ya mtu si dhambi, na ni vema mtu ukiweka wazi kwamba hii kitu ilitoka kwa mtu fulani, kama ambavyo Ali Saleh Kiba aliweka wazi juu ya albamu yake kwamba ile album hakukaa kutengeneza yeye mwenyewe, alikaa na timu yake nzima, wameshirikiana mawazo, kuna watu wanaleta melody, kuna mtu analeta maneno, hili hili kae hapa, hivyo mpaka album bora ikapatikana. So hicho kitu ndicho alichokifanya pia Diamond Platnumz amekubali kwamba Loyal ulikuwa ni wimbo wa Mbosso, anasema alishauandaa kabisa na chorus, na akamwambia kabisa Chibu, hii ngoma kama ulivyomsikia nataka nipinduke nayo, ni ngoma ambayo nataka nibadilishe, unajua ile mahadhi ya Mbosso kidogo nataka kuchange style na stuff kaa hizo. Sasa Chibu alivyoisikia akasema wa mzee Mbosso, tulia kwanza hapo, mimi nina kilio cha EP saizi ndugu yangu, kwa hiyo hebu nipe kwanza hii mimi nikapinduke nayo, then wewe utapinduka huko mbele ya safari. Na ukiangalia hapo mwishoni utasikia kabisa wakiimba kwa pamoja kati ya Mbosso pamoja na Diamond Platnumz, na ni kitu ambacho kinakuja kudhihirisha kabisa umiliki halisi ama umiliki halali wa mtu kuanza nayo. Kaimba vizuri kabisa Mbosso hapo mwishoni, kama utakuwa umewasikia vema kabisa Chibu akizungumza. Labda nikusikilizishe tena then uelewe namna ambavyo Diamond Platnumz ameielezea, lakini na alivyoiimba huko mwishoni kabisa utakuja kugundua yes, ilikuwa ni bonge moja la project. Na kitu ambacho cha tofauti amekifanya Diamond Platnumz ni kwamba alienda live, lakini mazingira yalikuwa ni ya utofauti sana, mazingira fulani kama ya poli hivi na ishuka hizo hapo. Of course ni moja kati ya vitu ambavyo amefanya kiutofauti sana. Hebu msikie hapa wakiimba hiyo Loyal.
Pa ile Loyal nikachukua nikaenda kupambana verse mbele kwa mbele, na watu wameipenda sana, wameshukuru sana. Ndio maana watu wanaifeel sana Mbosso melody yako. Promise to be loyal, I be loyal, I promise you. Ile ni Mbosso, ile Mbosso nakusikia nikaona.
Yes, umemsikia kwambia ile ni Mbosso, ile ni Mbosso. So hii ni mimi nampongeza Diamond Platnumz katika hili kwa sababu kwa mara ya kwanza ameamua kuwa mwazi kwamba si kwamba kila nyimbo zinazo hit, si kila nyimbo zinazopendeza ama zinazosikika akiwa amezifanya yeye basi ziliandikwa na kuandaliwa na yeye mwenyewe. Nyimbo zingine huwa wanashirikiana na watu, na moja kati ya watu ambao wanashirikiana nao kwa ukaribu zaidi ni moja wapo hiyo ameizungumza na kuweka wazi kabisa juu ya Mbosso. Nini maoni yako juu ya hili ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo chini, naamini unaweza kuwa na mawazo bora zaidi, mawazo yenye nguvu zaidi, lakini pia unaweza ukatuambia kitu. Je, unazungumziaje swala hili la kuweka wazi msanii juu ya asili na namna nyimbo ilivyozalishwa na mambo kama hayo? Mimi binafsi nimeipenda zaidi kwa sababu inampa nguvu hata yule ambaye alishiriki katika kuandaa huo wimbo, hata dunia ifahamu kwamba wow, kumbe tuna mwandishi mzuri kama mtu fulani. Maana kuna baadhi ya vitu mtu unaweza ukaona vificha, kumbe kuna watu wanatamani wafanye kazi na wewe. So hii mimi nimeipenda sana, na hongera Diamond Platnumz kwa sababu umeamua kukua na kuwa mwazi kabisa. Mwanzoni hivi vitu alikuwa haviweki wazi kabisa, vilikuwa ni siri ambazo zinabaki ndani ya kampuni, ndani ya record label.
Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murua yewe kupata habari na matukio mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kutana on notification na kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini pia kulike na kuacha comment yako. Hatua TV with you everywhere.